Mara ya mwisho msanii Wema Sepetu kuonekana akiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi ilikuwa ni kipindi ambacho yuko na future husband au official PCK, ambaye baadaye zilivuja video zao na ndizo zilizoweza kusababisha Wema Sepetu akakaa mahakamani kwa muda mrefu sana akiweza kuisolve kesi yake hiyo ambayo ilichukua muda mrefu na kuweza kumfanya apoteze muda mwingi sana kuweza kuishughulikia. Lakini Mungu si Athmani, aliweza kutoka na kesi yake ikaweza kufutwa kutokana na kwamba upande wa jamhuri ulishindwa kuweza kuleta ushahidi kwa wakati mahakamani ili kuweza kuonyesha kwamba kweli Wema Sepetu ndiye aliyehusika na kuzisambaza picha hizo hapo. Sasa baada ya Wema Sepetu kumalizana na kesi hiyo, akawa na maisha ambayo yalikuwa yanavutia watu wengi, kuanza kujenga brand na kufanya vitu mbalimbali ambavyo ni positive, na ikiwemo kuitisha cast ya Wema Sepetu Empire na vitu kama hivyo. Lakini katika process hii hapa ya Wema Sepetu kurecover sasa hivi inaonekana kabisa ameingia kwenye mahusiano mapya kutokana na kile ambacho amekiposti kupitia mtandao wake wa Instagram. Wema Sepetu si mtu wa kuficha siri sana kama ambavyo watu wengine hufanya kwenye mahusiano yao, na ndiyo maana picha zake mara nyingi zinaonekana kwenye mitandao au zinaonekana zikizagaa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo sasa hivi Wema Sepetu inaonekana yuko kwenye mahusiano mapya, na kama ilivyo kawaida penzi kikohozi limeshaanza kumkaba Wema Sepetu na ameshaanza kuandika baadhi ya vitu vilivyoashiria kwamba yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu ambaye bado hajafahamika. Wema Sepetu kupitia mtandao wake wa Instagram aliweza kuweka picha, lakini pia akaandika caption ifuatayo. Akaandika, "Story of my life. I think I got the right and he will not abandon me. No sorrow in my soul. No sorrow in my soul. Cause it seems he does really love my company. He is more than a man and this is more than love. The reason that the sky is blue, the clouds are rolling in, cause I will always be here and to him I will always true." Kwa Kiswahili akimaanisha historia ya maisha yangu, nafikiri nimepata mtu sahihi na hatonitelekeza. Hakuna uchungu katika nafsi yangu kwa sababu inaonekana anapenda kampani yangu. Yeye ni zaidi ya mwanaume na haya ni zaidi ya mapenzi. Sababu ya anga kuwa la bluu, mawingu yanazunguka kwa sababu nitakuwa hapa muda wote, kwake nitakuwa mkweli. Sasa baada ya Wema Sepetu kuweza kuandika ujumbe huu hapo, watu wengi sana wakaanza kutiririka wakidai kwamba wanataka wamuone huyo mtu ambaye anamfanya Wema Sepetu aweze kuandika maneno kama haya hapa, ukizingatia kwamba Wema Sepetu hajaonekana akiwa na mtu au akionekana kwenye mahusiano kwa kipindi kirefu sasa. Kwa hiyo watu wanajiuliza ni nani huyu, atakuwa nani ambaye amemfanya Wema Sepetu ajihisi yuko katika mapenzi mazito. Lakini mmoja kati ya mashabiki zake kwenye comment alimchamba akamwambia, kuwa msiri na mambo yako ni kipaji kwa kweli. Very soon Mr. Unknown atakuwa known. Na Wema Sepetu akamwambia utasubiri sana rafiki yangu. Na hii hapa ilionyesha ni jinsi gani watu wanatamani kumjua huyu Mr. Unknown ambaye Wema Sepetu ameposti hapa kwamba ana mtu wake wanapendana na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo tuendelee kusubiri tuone kama itakuwa ni hii ile kama ile ya ZARI au ni vipi, kwa sababu ZARI King Bae watu wamekuwa wakihisi ni fulani ni fulani mpaka leo hii. Kwa hiyo tuone kama Wema Sepetu ataweza au ni kwamba ana testi maji na watu watamngamua huyu Mr. Unknown au mume wake au mchumba wake ambaye anampenda na hafahamiki machoni kwa watu. Kwa hiyo tuendelee kusubiri, lakini pia wewe pia endelea kusubiria hapa Bongo Fasta ili uweze kupata taarifa.